Hata Waititu bwana, sikujua wewe ni lakini nawashukuru sana hawa wametualika Mheshimiwa Kalonzo. Kaambiwa leo ni siku ya wanaume PCMF, na tumeingia hapa wakiimba kwaya na Wakristo wa PCEA Umoja Ngai Nomwega na Indashiothe. Asanteni sana kutukaribisha hapa, na tuna furaha sana vile wenzangu wamewaeleza, tumekuwa nao kule kwetu huko Ingo Western. Juzi tumetembea huko Kitale, jana tumekuwa huko Vihiga kwa Spika Marende aliyepoteza mzazi wake, na tukamalizia leo asubuhi tumetoka Bungoma na baba yao na Kioni wakatuambia lazima leo tujiunge na Wakristo wa PCEA Umoja. Tumekuja mara moja kutoka huko direct hadi hapa. Na nataka niwashukuru kutukaribisha. Wakati tumeingia hapa Umoja, kule tumepita, nimekumbuka sana mwaka jana tulitembea maeneo haya yote huku Umoja, tukapita huko Pipeline, tukapita Kawangware, huko Mathare. Tulikuwa na maandamano sababu wenzetu waliochukua serikali wakabadilisha sera zao, wakaleta kitu inaitwa bottom up. Na hiyo bottom up walikuwa wamesema itainua Wakenya walio chini iwalete juu, inue mama mboga, boda boda, watoke chini kwa shida waje juu, wakule vizuri, wakule peremende, wafurahie maisha ya kuwa Wakenya. Lakini kile kitu kilitoka bottom kikaenda up, sio boda boda, sio mama mboga, sio mtu wa mkokoteni, ni ushuru. Ushuru ulitoka bottom ukaenda wapi? Up. Na hiyo iliitwa Finance Bill 2023. Hiyo ndio ilifanya sisi tukiwa upinzani tukajitokeza, tukafanya maandamano. Hata huyu bwana Kioni, yeye ni PCMF, lakini sikumuona na hii koti na hii tai. Na leo nimeshangaa tukitoka Bungoma hakuwa na koti na tai. Kuingia hapa siku hiyo hii koti aliweka kando, tai akaweka wapi? Akavaa nini? Sufuria. Mpaka tukamuita wa madhufuria. Naye si wazimu, lakini sababu ya uchungu ule tuliona kwa Wakenya ndio sababu tulijitokeza na mashujaa kama huyu bwana Kioni, Mheshimiwa Kalonzo na wengine. Tulipigwa tear gas, tukapigwa risasi, watu wetu waliumizwa wengi sana, na vijana wetu wengi waliuawa, karibu vijana 75, sababu ya Finance Bill 2023. Mwaka huu ile Finance Bill 2023 iliyo double kila kitu. Mafuta ilikuwa 8%, mimi na Uhuru tukitoka serikalini. Hawa wakadouble ikaenda 16%. Ndio mnaona kila kitu gharama ya maisha imeenda wapi? Juu. Lakini Finance Bill 2024 mwaka huu ndio ilikuwa mbaya zaidi. Vijana wetu wa Gen Z wakajitokeza kupinga hiyo Finance Bill. Hadi vijana zaidi ya 60 wakauawa na polisi na serikali ya Bwana Ruto. Hiyo ndio ilifanya pressure tuliyoleta ikasababisha Finance Bill 2024 ikatupiliwa mbali. Leo tukija kanisani hapa PCEA Umoja, nataka niombe Wakristu wa PCEA na Wakristu wote na viongozi wa makanisa, twataka tusikie sauti ya kanisa, sababu kanisa ndio sauti ya wanyonge. Twataka tusikie, na nimeshukuru sana, nimesikia haswa kwa kanisa langu la Catholic, Bishop Muheria ameongea last week kupinga mpango wa serikali hii kurudisha Finance Bill 2024. Tungependa tusikie, na hapa leo nimeona wanaume wa PCEA wako hapa. Nataka mjiunge na hawa bwana babao na Kioni, tutoe sauti Tusipotoa sauti, Zakayo ako anaenda kurudisha ule ushuru alikuwa ametupilia mbali. Yeye aliona tumeleta pressure kama upinzani, akakuja akaanza kuita wenzetu waliokuwa upinzani, majenzi walileta pressure, alikuwa anashukishwa. Zakayo alikuwa karibu kufika chini, lakini wenzetu wakaitwa moja kwa moja, wakapewa peremende, wakapanda juu ya mti. Sasa wanameza peremende polepole na nani? Na Zakayo. Wamesahau wananchi wanaumia hapa chini. Mnapotuona hapa sisi tumeamua liwe liwalo, hatutawacha Wakenya, hatutawacha kupigania Wakenya. Na pia tunauliza vijana wetu wa Gen Z, msilale, bado mapambano. Hiyo Finance Bill 2024 ikirudishwa, it will be a great betrayal to the young people of Kenya, the 60 who died. Ndio hii finance bill ikaangushwa. Kuirudisha watakuwa wanasema our young people died for nothing, they died in vain. Huyu Jeremiah Kioni alivaa sufuria in vain. That we are not going to allow. Sisi tutajitokeza kupambana na Zakayo. Nimeingia hapa nikaona msalaba uko hapa, nikakumbuka kuna yule father aliniambia ya kwamba watu wanasema Yesu aliambia Zakayo shuka chini, lakini kuna kitu Yesu alifanya ambayo ilifanya Zakayo ashuke mara moja. Ukiona vile msalaba umekaa, kuna ule unaelekea chini hivi na alafu hivi. Yesu aliambia Zakayo na akafanya. Zakayo alishuka sababu aliona huyu Yesu ako anasema shuka chini ama tukate nini? Hiyo ndio ilifanya Zakayo ashuke mbio sana. Na leo tuko tunaambia huyu Zakayo, hata kama umechukua wenzetu umewapa peremende, kama Bwana Oparanya jana ametuambia huko Vihiga ati ana meza peremende polepole, sisi tuendelee kupiga kelele. Tunataka tumwambie siku inafika, Wakenya wanasema enough is enough. Either utashuka ama tukate nini? Mheshimiwa Kalonzo, karibu usalimie Wakristo. Karibu, karibu.
I can't understand why you should be standing in the church. And if you look